Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa. Leo tupike samaki mbichi wa nazi. Mbichi yani hajakaangwa, wa nazi. Mchuzi mzuri, mzito na wenye ladha. Karibu sana. Twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Basi hapo nina samaki aina ya sangara. Mimi napendelea sana kutumia samaki sangara kwa sababu ana minofu. Na hapo nina viungo, hiyo ni paprika na manjano, chumvi, tangawizi na kitunguu saumu kama kawaida, tomato paste, nitatumia nazi. Na hapo natia viungo vyangu nilivyokuonyesha kwenye samaki, yani na marineti. Hapo nimetia chumvi, manjano hayo, hiyo ni paprika, na kisha natia kitunguu saumu na tangawizi kwa ajili ya harufu nzuri na ladha. Na baadaye namalizia kuweka ndimu au siki, unaweza kutumia vinegar. Basi hapo nimechanganya vizuri kwenye samaki, kisha nikamweka pembeni viungo viingie. Na hapo kwenye bakuli nina nyanya, pilipili hoho pamoja na kitunguu maji. Kama una pilipili ya kuwasha unaweza ukaweka. Nimetia hivi viungo kwenye blender na nitakwenda kuvisaga. Utaweka maji kidogo, alafu nitaenda kusaga. Basi nimesaga hapo, imekuwa kama hivyo. Usiweke maji mengi, ikiwezekana usiweke kabisa kama blender yako inaruhusu. Na hapo nimeweka pani yangu kwenye jiko, nikatia na mafuta ya kula kidogo sana kwa sababu tutatumia nazi. Baada hapo nikatia huu mchanganyiko wangu ambao nimeusaga kama hivyo. Baada ya kutia nikachanganya, nikakoroga. Alafu nikafunika kwa dakika 7. Baada ya dakika 7 nimekuja nimekuta maji yanaanza kupungua, maana inabidi tupike mpaka maji yale ambayo tumesagia au maji yaliyotoka kwenye nyanya yaondoke yote yakauke. Kwa hiyo hapo nimeona bado yanahitaji kukauka tena, nikatia chumvi, nikaonja, alafu nikaendelea kuyaacha. Chumvi kwa makini kwa sababu kwenye samaki tumemarineti na chumvi. Baada ya hapo nikatia tomato paste. Tomato paste kwa ajili ya uzito kidogo wa mchuzi wangu, sio lazima kwa sababu tumetumia nyanya za kawaida pia. Nikakoroga vizuri alafu nikaendelea kuacha. Basi maji yalivyokauka kama hivyo, nikaanza kutia vipande vyangu vya samaki wabichi kama hivyo. Nikavipanga hapo vizuri, alafu nikaanza kuvigeuza chini juu ili pande zote ziingie nyanya. Geuza vizuri na usiwaweke sana jikoni hapa. Ukiweka sana wana tabia, samaki wabichi wana tabia ya kuganda kwenye spani yako. Kwa hiyo usiweke sana afu ndio ugeuze. Muda huo umeweka, muda huo huo geuza. Basi baada hapo nitafunika kidogo. Nitafunika kidogo ili wachemke chemke wenyewe. Na baada hapo nimefunua kama dakika 2 hivi nakaa, afu nimefunua, natia maji sasa. Haya maji itakuwa ya mchuzi, lakini pia itasaidia samaki wangu kuiva. Na kama unatumia nazi ya tui, nazi ya kukuna alafu ukakamua, usitie maji mengi kwa sababu maji ya tui yatatosha. Mchuzi utakuwa mwingi, utaharibika. Mimi nazi yangu sio ya tui, kwa hiyo ndio maana nimetia maji hapo kidogo kiasi, na hapo yamechemka. Kama baada ya dakika 15 hivi nikaja nikaweka nazi yangu. Nimeweka nazi, baada hapo natingisha hivi nazi ichanganyike. Uhakikishe hutumii mwiko sana kwa sababu unaweza ukaharibu samaki wako. Na hawa samaki ni laini wanakuwa kwa sababu hatujawakaanga. Kwa hiyo mimi natumia mwiko hapa baadaye kwa umakini kama hivyo. Nakuwa na utikisa fulani ili nazi ichanganyike, na hii pia inazuia tu ili isikatike. Ukizingatia pia tumeweka ndimu, kwa hiyo ndimu ina tabia kukata tui. Kwa hiyo hapa nafanya hivi na mwiko pia kwa muda fulani ili tui lisikatike na pia nazi ichanganyike.
Basi baada hapo nauacha mchuzi uendelee kuchemka, nazi iendelee kuiva kwa dakika 5 tu, kwa sababu samaki alishaiva. Kwa hiyo tunaacha tu nazi iive kidogo. Baada ya hapo basi mchuzi wangu nimeuokoa na ulikuwa kama hivyo, mzito, si unaona mzito, na ulikuwa mtamu sana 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 kama hivyo. Nionyeshe kwa karibu hapa, ni mchuzi mzito, mchuzi mzuri. Na viungo tulivyo marinate samaki wetu wamefanya shombo ikatike kabisa, na pia wameongezeka ladha. Samaki mbichi kwa kawaida ana tabia ya kuchelewa kufyonza vitu, chumvi, ndimu, ile ladha inakuwaga haipo, lakini ukifanya hivi samaki wako anakuwa na ladha nzuri, mtamu sana. Basi mimi hapo naanza kusevu. Hicho ni kichwa, mimi napendelea sana kichwa kwenye samaki. Toa hapo na kipande kingine. Kwa hiyo unaweza mchuzi huu ukalia na chakula chochote, ugali, wali, chapati, mkate, maandazi, vitafunwa vingi sana vinaingia hapa. Na mimi nilikula na ugali. Basi hapo naona mchuzi ulivyo mzito na haugandi huu mchuzi. Unakuwa upo hivi hivi. Basi baada hapo nikaonja nione samaki wangu ameivaje na ladha yake ipoje. Basi alikuwa mzuri sana, na kukumbusha usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment. Hadi wakati mwingine, bye bye.